Tuko sawa kabisa. So kama wewe ni mwanafunzi na umefanya 2024, then you want to join us, usikose
Jaongea bana. Ukitaka kujoin Rongo kuna vitu tatu. Kuna freedom huku, lakini use your freedom very well. Second, hapa kugraduate ni rahisi. 4 years ni rahisi. Na hapa unajua sisi hatuandamani sana, hatuna maandamano.
Yeah, hakuna ile kuandamana.
Second, the lecturer very friendly. Third, you work for yourself. Lecturer hawezi kukutafuta hata kama ufanya assignment hakutafuti, ni wewe ujitume. So unaona, hii ni public university by the way. So Rongo is one of the best university in teaching, producing journalist, iko tu juu. So ni wewe uamue sasa. Si unaona vile journalist hapa tuko.
Sasa iko sawa kabisa, bwana Bonvest. Then kuna kitu kingine by the way umesahau kuambia. At Rongo University kama hauko ready kusoma, This is not the university for
Kitakuramba.
Utakwama.
you.
Yeah.
Wezi.
Utapata supu.
Wezi.
Na utaishi huku tu miaka hata 10 before utoke hapo.
Baadaye nilitetea supu mara ya kwanza, supu ni mbaya wakuu. Supu ya huku ni mbaya, sikudanganya mtu.
By the way,
Eh?
Supu ya hapa.
Eh? Inakwanga ni ya mchuzi ama ni ya maharagwe?
Hata ukipika hata after huku inachanganyika na matumbo.
Unajua? Eh.
Hey. Huku supu ukipata tu hivi, alafu urudie, wanaweka kasta hapo, hata ni 90 ya kasta.
yeah, kasta showing that ulirudia
Hata kama ni 90.
Eh, kasta ni ka 90.
Ngoja, by the way kuna kitu kingine tena nimekumbuka.
hiyo paper.
There is this issue of artificial intelligence. You know, kwa motto yetu hapo hivyo chini kwa mission tunasema to produce
Innovation.
Yeah. Nature, whatever.
nini sio leisure. Wewe bana hata hujui motion.
Jini
Sijasema leisure.
amujui wote.
Tech driven students. So tech driven and when the 21st century, si ndio?
Oh. Yeah.
Kwenye tunatumia AI.
Yeah, technology is everything.
So, what's your take on this AI in examination, in doing assignment? Ama ChatGPT ndio inaokolea kila msee?
Nayo ChatGPT huokolea watu wengi sana. Unaweza pata hata hujafanya kazi but you just paste alafu you submit the last minute. But issue comes here, like unapata mtu ametoa content ChatGPT yote alafu anapestia lecturer hadi ile part yenye hapo chini imeconclude sure whatever such stuffs unaiona.
Ngoja sasa. Hey, sure.
Alafu mtu anapaste hapo yote ana expect lecturer ampatie marks. How?
Lakini unajua kutumia ChatGPT lazima ukuwe ya akili bado.
Si at least kaa chini, edit, do something there alafu ndio submit. Hey.
Wanasema unajua hata mjinga ukimpea umwambie ni marking scheme, umemwambia ABC hii ndio marking scheme na umempea kila kitu, bado atakosa kupita.
By the way. Hey.
Sasa unajua hata form 4 kuna shule, kuna si mnajua kama yako.
Eh? Ah, yangu nayo it was genuine.
Kuna unajua kuna
Hiyo nayo nasimama kuitetea. It was genuine. Yeah.
Wapi wapi, acha
Genuine,
walipewa
kujitetea sana.
genuine, genuine, genuine.
wote leakage, lakini kuna bado C plus, B plus, wote walikuwa na the same leakage.
Eh, kuna C plus huku chini hapa.
Ah, hiyo iko kwetu.
But sometimes, nowadays I don't believe that the marks, the grades inakuwa generated.
Hadi kuibia ni akili.
Ngoja. Sasa na hii issue yenye maths inatolewa kwa syllabus, nyinyi mna si pia watu wateseke na
Ah, mbona
Bombo crack.
rosa ya hapa hivi.
watoe sahi? Mbona hawakutoa time tulikuwa hapo?
Ah, by the way, math is the complex and is the everything.
Why should they do that sahi?
Unajua mimi nilikuwa nafikiria aje?
Hatujakataa lakini
Huwezi toa maths
Nilikuwa na
by the
kwa
bana maths.
way.
system.
Of all the ngoja kwanza. Unajua ama walisahau.
Maths. Sometimes, okay, but then mimi sipingi serikali, msinikuchie, mimi sipingi. Lakini kuna mtu ambaye anaingilia education vibaya.
Maths bana ni haifai hivyo.
Utoe maths. Watoto wanakuja wanahesabu 1000 kama mimi. Shindwe.
By the way.
Gen Alpha.
Eh, Jeneva hata iba. Mtoto wangu nitamfunza tu maths.
Ni sawa sawa then.
Eh, sina mtoto.
But ingeachwa tu kwa system.
Wa that's awesome. Walai wadau, nimeshukuru sana kukuwa na nyinyi. We have really explored on various matters. Yani ni enjoyment tu tunachiachilia kidesign. Then tukimalizia malizia hivi, what's your last moment words that we are going to know, tunaongelea hivi tukikafunga?
Which moment? Like elaborate that question further.
Anything that you can talk about that tufunge funge hivi kama watu wakitaka kufuata. Unajua you are a media student, you said earlier.
I am a media student.
So you have social media platforms and you need them to follow you.
Yeah.
Then how can they get you? Ama kuna mtu huko nje anaweza kuwa amesema we nimeona.
Okay, niko huko YouTube, naweza nipata at Zainab Kerubo. Facebook, I'm there Zain Kerry, and on TikTok, I go by the name at Zain. Yeah, you'll find me there.
Wow. Azee.
Even Instagram, Zain Kerry still.
Ah, to that's awesome. To our brother here, Dr. Ali.
Ah, bwana anaitwa daktari, sio daktari.
Doctor. Asi
Doctor.
Dr.
nimekuwa class ingine ya agenda nikafunzwa kui
Boniface.
Doctor.
doctor. Sasa ndio nilikuwa najaribu by the way, si unaona mimi si mjinga, najua Kifrance.
Ah, Doctor ni France. Faransa. So mimi
Nani alikufunza hiyo?
Anaitwa Dr.
niko kwa simu, ngoja niongee.
Millicent
Mnazungumza sana.
Acha ongee.
Atieno. Yeye ndiye alinifunza hizo vitu.
My co doctor. Sasa mimi kwa Facebook utanipata.
You are called doctor and you are a student.
Kama
You are a student at
Unajua kuna
hakusoma mapema
called doctor.
iko hivi, unaona nowadays kuna ile kitu inasema hata kwa Biblia, eh?
achana na mimi.
We are what we think.
Yeah, sure.
So
Sasa Like he thinks he's a doctor.
I'm a doctor.
He thinks.
Hadi anaanza kujicompare na madaktari.
Boniface Oyunge, Boniface ni V. Twitter utanipata @BonifaceOyunge daktari. Instagram @BonifaceOyunge, YouTube utanipata @WayaMedia. YouTube ni ngumu.
Ni ngumu, hatujakataa.
Si uko na
Ngoja, nimeangalia yake kuna
Hiyo si lazima.
Uko na 13.
Unanichomea.
Anyway.
Hadi nyinyi mmesikia tu niko na 13, please.
Jaribu kumweka hata afike 40.
Subscribe. Hata nifike 20.
Anza kwenda live.
Alafu mimi nifikishe soap. Leo tu nataka mnifikishe sana.
Wako Brian Nyachae, wananiita Brian Nyachae siku zote na kila social media handle ni Brian Nyachae, lakini ikifika hapo kwa YouTube wanasema Brian Nyachae siku zote niweke mahali pema moyoni na siku zote mie wako.
Peponi bwana.